Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Karibu kwenye SalamaNa kwenye meza hii huwa tuna watu ambao wanatuinspire na so far imekuwa so good. Na leo tuko na mmoja kati ya wanawake ambao ni shababi kabisa kwenye nchi hii, ambaye bila shaka moja kati ya mihimili mikubwa ya nchi yetu yeye anaishikilia. Mimi naitwa Salama. Karibu kwenye SalamaNa Dr. Tulia. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Nimefurahi kuona kumbe ni mrefu. Au inategemea na umesimama na nani?
Kidogo. Ah, mrefu kidogo.
Kuliko mimi lakini.
Kuliko wewe? Yeah.
Okay, karibu sana mheshimiwa.
Shukran.
Asante kwa kuacha mambo yako mengi. Najua kila siku nakuona kwenye TV, mara uko huku, mara uko huku, mara uko huku.
No problem.
Ile inachosha ama ndo pati ya mazoezi au pati ya kazi?
Huwa inachosha lakini ni sehemu ya kazi. Kwa hivyo unafika mahali unazoea, kuna wakati unakuwa umechoka zaidi kuliko wakati mwingine, lakini ni sehemu ya kazi.
Okay.
Yeah.
Asante kwa kuja kwetu.
Shukran.
Vijana wengi wanaangalia kipindi na moja kati ya majina ambayo yalikuwa yanatajwa la kwako. Kwa hiyo tukasema na sisi tujitahidi kidogo tuone kama tunaweza tukakuvua, na Mungu ametubariki.
Nashukuru sana.
Okay, karibu sana.
Asante.
Kama hautojali ningependa unielezee muda gani huwa unaamka na vitu gani ambavyo huwa unafanya asubuhi ambavyo ni ritual, yani kwamba ni lazima nifanye. Yeah.
Okay, asubuhi kwanza kabla sijui kuamka ndo maana yake ya kutoka kitandani ama vipi, lakini kabla sijatoka kitandani napata kwanza tafakuri ya niliyopanga kuyafanya kwa hiyo siku, kwa siku ya jana. Kwa hivyo naangalia yepi nilifanikiwa, huwa sifanyi usiku. Kwa hiyo nafanya asubuhi kabla sijatoka kitandani. Kwa hiyo napata muda wa kufikiri mambo gani nilifanya jana, yepi yalienda sawa, yepi hayakwenda sawa, ile alfajiri. Then nikitoka hapo sasa ni mipango ya ile ratiba iliyokuwepo, yepi nimesharekebisha au yepi ambayo yataendelea kama ratiba ilivyo. Kwa hivyo nikiamka, kitu cha kwanza nasali, nikimaliza kusali mazoezi. Mara chache labda nikiwa kama hivi safarini, mazoezi inaweza ikawa mtihani kidogo, kwa hiyo nitafanya yale ya kujinyoosha kidogo. Basi kwa hiyo labda ukisema kitu ambacho nafanya kila siku asubuhi ni hivyo vitu vitatu. Cha kwanza, tafakuri ya mambo niliyoyafanya jana, na yale ambayo nayatazamia hiyo siku. Then cha pili, nikishatoka sasa kitandani na sali. Kwa ajili na shukrani kwa ajili ya yale yaliyopita na yale yanayokuja, Mungu aniongoze yaende vizuri. And then mazoezi. Napenda mazoezi, yeah.
Mazoezi. Okay. Hiyo ina umuhimu kiasi gani ya tafakuri? Because wengine sio kwa ubaya lakini hakunaga hiyo kwamba jana ilishapita. Leo kuna nini? Aya, twende.
Mimi tafakuri huwa inanisaidia kwa sababu kama sehemu ya uongozi unasikia mambo mengi, unakutana na mambo mengi. Kwa hivyo kwa kuwa ndani ya siku unakutana nayo mengi na unasikia mengi, wakati unapofika wa kulala unapitiwa tu na usingizi, huna muda wa kutafakari. Kwa hivyo hiyo asubuhi unaweza sasa ukapata fursa, kwangu mimi napata fursa ya kutafakari, hivi hili ni jambo zito natakiwa nilifuatilie, ama jambo hili aliyesema ni mtu ambaye anatafakuri au ni mtu tu amesema tu kwa sababu amepata nafasi, karopoka.
Karopoka.
Kwa hivyo napata nafasi ya kuchambua lipi ambalo nitalifuatilia, lipi ambalo nitaliacha lipite. Nafikiri kama mtu anakuwa hapati muda wa kutafakari, Inaweza ikawa mtihani kwenye kuchukua maamuzi, kwa sababu unaweza ukafika mahali ukasikia Salama amesema jambo fulani, lakini jambo lenyewe linaweza kuwa halina uzito, lakini kwa sababu hujapata muda wa kulitafakari unaweza ukaumia ama vipi. Kwa hivyo mi tafakari inanisaidia. Ukisema faida zinanisaidia kufanya maamuzi fulani na kuyaacha maamuzi fulani.
Umenifunza jambo leo.
Ehe.
Sasa nani anakufundisha hivyo au nani alikufundisha wewe kwamba inabidi uchukue muda wako kabla hujaamua kitu chochote na sio kukurupuka kwamba kwa sababu fulani amesema na kwa sababu fulani labda ana followers 800, hii sio nzuri, inabidi nimjibu leo.
Kwangu mimi maisha niliyoishi nilikuwa na tafakuri tofauti. Kwa mfano nilivyokuwa nafundisha labda niseme chuo kikuu, bado tafakuri nilikuwa nayo, lakini si ya namna ambavyo natafakuri sasa. Kwa hiyo wakati ule nilikuwa nafikiria, yani kwa sababu unafikiria kuandika machapisho, yani lazima uwe na wazo fulani na wazo lazima liwe jipya tofauti na watu wengine, kwa sababu pungufu ya hapo utaonekana unaiba mawazo ya watu wengine, na kitu ambacho kinatokea sana kwenye jamii, mtu anaweza akaona Salama anafanya hivi, basi na yeye anataka kufanya hivyo, kwa sababu kamuona Salama anafanya. Pengine yeye kwa sababu yeye ndo anaanza baada ya wazo lako kutoka, anaweza akafanya vizuri zaidi. Si jambo baya, lakini angeweza kutafakari akafanya kitu kingine kipya. Kwa hiyo katika ulimwengu ule wa kufundisha chuo kikuu, yule mwalimu anatarajiwa awe anaibua vitu vipya. Sasa kwenye sayansi anafanya utafiti labda wa kufanya jambo hili, atachanganya hiki na kile, kitatokea hiki, basi atasema nimegundua. Lakini sisi wengine huku lazima na wewe ugundue. Utagunduaje? Kwa sababu wewe huna aina za udongo unazozitazama, huna. Kwa hivyo unagundua kwa tafakuri ya yale mambo ambayo yanatokea katika jamii, unavyojaribu kutafuta hivi ili tungeweza kulifanya namna bora, namna gani bora ili jamii iondokane na changamoto hii. Kwa lazima uwe unafikiri, kwa sababu la sivyo utajikuta kwamba unatazama watu wote walifanya nini, alafu wewe ndio unataka hicho. Kwa hiyo na wewe unaweza kuja na kitu kipya cha namna ya kufanya jambo. Sasa lazima utafakari. Kwa hiyo wakati huo zilikuwa ni tafakuri za namna hiyo, lakini pia namna bora ya kufundisha wanafunzi, kwa sababu pale mimi nilikuwa mwalimu. Kwa hiyo unatamani walimu wanafunzi wakuelewe ukiwa unawafundisha. Kwa hiyo na yenyewe unatafakari hivi pale jana mimi mwenyewe nikianza kujisikiliza hivi wale wanafunzi walinielewa kweli? Na kama hakuelewa nawezaje kufanya vizuri zaidi? Wakati mwingine utapata mawazo yao wakisema pengine kwenye eneo hili wanaweza wachache sana watakuja kwako kwa sababu wanaogopa wakija kukwambia pengine utafanya mambo ambayo sio, watu wanaita kufelisha, kitu kama hicho.
Yeah.
Sasa sidhani unapaswa kuwa, kwa neno la kirahisi, mwalimu mwenye kisirani ili uwe mwalimu mzuri, lakini mwalimu mzuri ni yule ambaye wanafunzi wanamuelewa na wanaelewana vizuri. Kwa hiyo hayo yote wakati huu ndio nilikuwa nafanya hizo tafakuri. Kwa hiyo niseme ni maisha tu yale nimeishi ndio yamenifundisha hivyo, na hakuna mtu amewahi kuniambia unajua ni muhimu sana kutafakari kufanya nini. Lakini pia nasoma vitabu, kwa hiyo unapata mawazo tofauti. Unasoma vitabu, unawasikiliza wale viongozi ambao umejifunza jambo kwao au unataka kujifunza kwao. Na hapa mfano mrahisi zaidi naweza kukutajia ili tumalize kwenye swali hili. Ni jambo dogo sana lakini mimi lilinifundisha. Huyu alikuwa kiongozi kule Israel, anaitwa Peres, Shimon Peres. Alikuwa anaeleza, watu walimuuliza maswali kama haya unayouliza, na akasema ye kila siku akiamka asubuhi, jambo la kwanza analofanya anapima ana kilo ngapi. Lakini utaraji yani kitu kama hicho.
Daily. Yeah.
Lakini alisema anapima kilo. Akishajua zile kilo zake anajua hiyo siku ale nini ili zisiongezeke kama ziko pale anapotaka ziwe, au ale kitu gani ili zipungue zirudi pale anapotaka. Sasa kitu kama hicho unajifunza. Kwa hiyo na wewe ukitaka unaweza kuanza sasa hayo maisha kama unafikiria kwamba nataka kuwa na kilo hizi. Lakini si jambo ambalo mtu mwingine linamshughulisha.
Kabisa.
Yeah.
Nimependa. Nimependa sana mambo mengi, lakini tuendelee. Nadhani leo umekuja kunifurahisha.
Nafurahi kama umefurahi na naamini watazamaji pia watafurahi basi.
Nadhani kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Unadhani kuna upendeleo kwa wanawake? Kwa mfano kama teuzi, kwamba kuna nafasi maalum kwa ajili ya wanawake, ingawa kuna nafasi maalum kwa ajili ya wenye ulemavu pengine, kwa mfano.
Yeah.
So tuzungumzie nafasi za wanawake ambazo zinatokea tuseme kwenye mabunge labda na uteuzi na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Hapo ndo ambapo mimi napataka. Unadhani kuna upendeleo kwa wanawake kwa sababu ni wanawake?
Hapana, mimi sifikiri kuna upendeleo kwa sababu mazingira ambayo hizo nafasi umezisema kwamba pengine zinatengwa kwa ajili ya kundi hili, kwa ajili ya kundi hili, ziko sababu za msingi. Na kwa kuwa umetaja wanawake mahususi, sababu mojawapo kubwa ya msingi ni kihistoria. Ni ya kihistoria, wanawake wamekuwa na nafasi gani katika jamii? Sasa kwa sababu jamii yetu inabadilika, inajaribu sasa kutengeneza mazingira ya yani yale mazingira ambayo mwanamke pia atapata fursa kama ambazo alikuwa anapata mwanaume. Sasa nitoe mfano mrahisi kabisa kwenye familia. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote wanaenda shule. Tena inawezekana wanaenda shule moja. Na wengine huenda wamefatana sana umri, kwa hivyo wako darasa moja. Kwa mfano wako darasa la 4, wote ni mwaka wa mtihani. Lakini hawa wakirudi nyumbani, baba atamwambia labda kijana akachunge ng'ombe. Huyu wa kike ataambiwa labda apike au akachote maji, yani vitu kama hivyo, labda afue au afanye usafi na vitu kama hivyo. Yale majukumu waliopewa, huyu aliyeenda kuchunga ng'ombe akishakuta majani pahala, anaweza akaenda na kitabu chake akakaa akawa anasoma. Kwa nini? Kwa aina ile kazi. Wakati huyu binti hatopata huo muda. Huwezi kuwa unaosha vyombo huku umeshika kitabu, haiwezekani. Au unapika huku umeshika kitabu, haiwezekani. Sasa kwa hiyo zile aina za kazi zinamuweka huyu msichana mazingira magumu kuliko huyu mwanaume. Kwa hivyo ikitokea kwamba sasa wanasema kama mwanaume anaenda kuchunga ng'ombe, sawa, huyu anapewa hizi kazi, wapeane zamu. Huyu aende leo, huyu aende kesho. Hutasema mwanamke amependelewa kwa sababu mwanaume amebakishwa kufanya kazi nyumbani. Hajapendelewa, wanamwekea mazingira yaliyo sawa na huyu kijana, ili kama anafeli si kwa sababu ya shughuli za nyumbani, basi amefeli kwa ajili ya pengine sababu nyingine, lakini sio sababu ya mazingira yaliyowekwa. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka. Sasa twende mahususi, umetaja hapo wabunge. Kuna makundi mbalimbali ya wabunge bungeni. Kundi la kwanza ni wabunge ambao wamegombea majimboni, na mimi ni mmoja wapo. Kwa hivyo hata wanawake wapo bungeni ambao wamegombea majimbo. Lakini liko kundi hao ni 264 majimbo Tanzania nzima. Alafu kuna kundi la pili la wanawake ambao katiba inataka lazima bungeni kuwe na 30% ya wabunge wanawake. Kwa nini? Ni kwa sababu inaweza ikafika mahali wale wa kuchaguliwa wote majimboni wakawa ni wanaume, wanawake wasiwepo bungeni. Kwa nini? Kihistoria. Kwa sababu yani jamii ilikuwa inamtazama mwanamke namna fulani. Sasa hivi mambo mengi yanabadilika, lakini hayabadiliki kwa haraka kadri tunavyotaka pengine tuseme, ama kadri jamii inavyotarajia. Kwa hivyo mabadiliko yako taratibu, na yako maeneo ambayo mpaka leo bado mwanamke anatazamwa kwa namna fulani. Na sisi sote tunajua nchi hii tuna rais mwanamke, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini bado rais yuko pale, na mimi Mungu amejalia ni spika. Watu wanawatazama wenyewe wawili, wala hawatazami kama hivi hao wanawake wana nguvu kiasi hicho ama wanaweza kazi kiasi hicho, lakini wanawatazama tu wenyewe wawili, wanaona kama vile mmeweza tu yani hivi. Lakini hawatazami ninyi kama mnawakilisha kundi, kwamba kundi hili linaweza kufanya kazi vizuri. Sasa hawa wanawake wa bungeni, hiyo 30% imewekwa pale mahususi kwa ajili ya kuangalia nini? Historia, kwamba chaguzi zilikuwa zikiendelea zikiendelea, wanawake idadi haiongezeki.
bungeni. Sasa tutawapataje hawa wanawake ili wawepo humu, sauti yao isikike, kwa sababu kwenye jamii na wenyewe wapo, hatuwezi kujifanya hawapo. Kwa hiyo wakawekwa hiyo 30% yeah.
Samani, dunia nzima iko hivyo ama ni kwetu tu?
Kikatiba ni hapa kwetu, lakini ipo pia nadhani Rwanda.
Okay.
Sasa maeneo mengine hawajaweka kama sisi tulivyoweka. Wao wana taratibu zao.
Okay.
Maeneo mengine hazipo kabisa hizi taratibu, kama Ghana ama zipo nchi nyingine, yani lazima tu wewe nenda kapambane, kama watu hawajakuelewa hawajakuelewa. Lakini sasa kwetu sisi nadhani na hapa ni wapongeze wanawake viongozi ambao walitangulia mbele yetu wakati huo, waliona kuna umuhimu na wakaelewana, katiba ikabadilishwa ikaweka mahususi hii asilimia. Sasa sisi tunafanya vizuri kama nchi kwamba katiba yetu imesema, lakini tuna nchi za jirani na wala hilo jambo halipo, ila wao wameweka taratibu zingine. Kwa mfano Uganda, wao wana utaratibu mwingine. Wanawake hawachaguliwi kama sisi tunavyochagua ile 30%. Wao ni kila wilaya kunakuwa na mwakilishi wa wanawake, kwa anachaguliwa huko wilayani. Kwa hiyo maeneo mengine kama Kenya na wenyewe wameweka utaratibu wao wa namna ya kuwapata hawa wawakilishi wa wanawake. Kwa hivyo hata sisi tunataraji hii ya okay, labda niseme tarajio ni kwamba hii 30% iliyowekwa itaendelea kuongeza wanawake sio tu bungeni lakini na maeneo mengine. Kwa nini? Kwa sababu huu yani kama katiba kama imeweka msingi kwamba sehemu zote muwe mkitazama, yani sio mnajikuta wanaume wote mmekaa alafu mnaona ni sawa, kama bunge tu ambalo ni wawakilishi wa wananchi linatazama na makundi mengine. Na utaona mwanzoni ilikuwa tu hiyo 30, baadaye imeingia utaratibu kwenye vyama vimeweka utaratibu namna ya kuwapata. Na sasa kwa upande, mimi natokea Chama cha Mapinduzi, kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kimeweka sasa na makundi sio tu 30, kwa sababu kila chama kinajihesabia 30 yake wakati mkienda kwenye uchaguzi. Sasa wao wameweka utaratibu, watu wenye ulemavu waweko, wafanyakazi waweko, vyuo vikuu waweko, makundi kama hayo, vijana wawepo. Kwa hiyo ile inaweka hayo mazingira. Sasa lengo lake ni hilo, kushughulika na changamoto za kihistoria. Na hili sasa umeuliza kwa upande wa bunge, lakini kama ungeuliza maeneo mengine pia ningekueleza, kwa sababu hata
Okay. Nieleze tu.
mashuleni ni vivyo hivyo. Kwa mfano tunavyosoma takwimu za vijana wanaomaliza kidato cha 4, wanawake ni wangapi, ama mabinti ni wangapi, vijana ni wangapi. Kidato cha 6, mabinti ni wangapi, vijana ni wangapi. Unaanza sasa kutazama ni wangapi wanaofika chuo kikuu au ni wangapi wanaofikia marks za kuweza kuingia chuo kikuu. Sasa pale unaweza ukatazama, sisi wakati tukisoma wako wanafunzi waliokuwa wanawaishwa chuoni kabla wengine hamjafika. Kwa nini? Kwa sababu wanatazama zile namba, wanaona hapa tusipofanya jambo la ziada kuna kundi litaachwa. Kwa hivyo hawa walikuwa wanawaishwa chuoni, ukishapata maksi fulani hivi ambazo wanaona wakikufanyisha mtihani ukifanya vizuri basi unaweza. Wanakuwaisha chuoni, unafanya ule mtihani, unakuja kuungana na wale waliofaulu moja kwa moja.
Haungoji mwaka.
Haungoji mwaka, yani kwa maana ya kwamba wote mmemaliza form 6. Sawa? Sasa kuna kundi ambalo wamefaulu vizuri, kwa hiyo wao wanaenda moja kwa moja. Then kuna hawa ambao kidogo ufaulu uko chini kulingana na vile vigezo vinavyotakiwa. Kwa hiyo wanawaishwa shuleni, wanafundishwa kwa wiki kadhaa, alafu wanafanyishwa mtihani. Akifaulu ule mtihani anaingia na yeye na wale wanafunzi wengine. Sasa hiyo haikuwa kwa wanafunzi wote, ilikuwa kwa wanafunzi wa kike. Sasa ile nayo huwezi kuita upendeleo, ni kwamba kwa sababu yale mazingira niliyosema, huenda huyu ni mtu ambaye ana uwezo sana, lakini mazingira aliyosoma yamempelekea kupata hizi marks. Ngoja tumpime sisi, tukae naye hapa muda huu, alafu tuone uwezo wake. Kwa hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi hakuna upendeleo.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu lilitakiwa liwe la kizushi fulani hivi.
Oh.
Story ya mtaani ni kwamba wazee wetu walikuwa wanapeleka kule wanawake bungeni kwa ajili yao wao. Ushawahi kuisikia hiyo? Kama viburudisho fulani hivi kwamba kuwe na maua jamani, maua, maua.
Muhimu.
Ehe.
Hapana, kwa sababu mimi niko bungeni Kipindi kilichopita nilikuwa mbunge wa kuteuliwa na rais na sasa ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Sijaona hayo mazingira labda yanayopelekea kwamba hawa wanawake humu ndani ama wabunge wanawake humu ndani wapo kwa ajili ya kama maua fulani kupendezesha bunge. Hapana. Au wanafanya kazi wengi, yani niseme asilimia kubwa, kwa sababu katika mazingira yale watu ni wengi, huwezi kupima kila mtu alafu ukasema wote wanalingana. Lakini kwa asilimia kubwa wanajitahidi kufanya kazi zile ambazo wanatakiwa. Kwa hiyo niseme wengi wao, na hata hao ambao nasema wengi wao ni kwamba pengine ni wale ambao hata huku nje mnawasikia sikia huyu yuko pale, yuko pale, yuko pale, ni kwamba alikuwa na jambo fulani anafikiria kulifanya kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo ni rahisi zaidi, amepata fursa, anafanya hilo jambo. Mwingine yuko sasa katika kulifikiri, kuliweka, ameona mwingine anafanya hivi, anayakusanya yale mawazo, anafikiria na yeye kufanya jambo fulani. Kwa hiyo wengi wanafanya kazi nzuri, na pia sijayaona hayo mazingira ya wanawake labda kujiona sisi sio wabunge sawa na hawa. Na uzuri wake ni kwamba katika hayo makundi ya wabunge, nimekutajia machache, sio kama unataka kusikia yote, lakini nimekutajia machache. Sasa katika hayo makundi ya wabunge wote kiapo kinafanana. Cha pili, wote malipo yanafanana. Hakuna cha umeingia umeteuliwa na rais au wewe una jimbo, mwingine sijui mbunge wa wanawake, huku nje mmezoea kuwaita wabunge wa viti maalum, au mbunge sijui kutoka baraza la wawakilishi, wote wanafanana.
Ni kama tennis, equal pay. Sio kwamba mwanaume anapewa zawadi kubwa, mwanamke anapewa zawadi ndogo.
Hapana, hapana, wote ni sawa sawa.
Okay.